Asante, nashukuru sana kupata nafasi hii. Kwanza kipekee nimefurahi sana kwa sababu maisha ya watu ni kuhifadhi mazingira. Usipohifadhi mazingira ndio hizi changamoto zinajitokeza kwamba mvua, ukame, mvua hazipo, ukame umekuwa mkubwa, ni kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Japo mada ya mazingira ni pana sana, lakini kipengele cha semina ya leo, kwanza TANAPA wamekuwa wakitoa tuzo mara kadhaa, lakini pia kata yangu ya Igurusi imepata tuzo mfululizo mara tatu. Kwa upande wa watu wa maji wamepata tuzo, kwa upande wa uhifadhi wa misitu wamepata tuzo. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba semina hii mimi naifurahia na naishukulia kwamba italeta mabadiliko makubwa sana kwa kata ya Igurusi kama tutakuwa tuna ukijani. Na pia kuna kipengele ambacho kimejitokeza cha kwamba tutafanyiwa utafiti au majaribio ya zao la korosho. Naanza kufikiria kwamba baada ya kufikiria zao la mpunga tu, kwanza hatuna maji ya uhakika, hatuna skimu za uhakika kwenye kata yangu hii ya Igurusi, na zilizopo sio bora. Pengine inawezekana likawa ni zao mbadala la korosho. Kwa hiyo naomba niwaahidi kwamba nitashirikiana na wenyeviti wangu wa vijiji na wakati mwingine hata kuibua hii miradi ambayo watu wa TANAPA wametuambia tuibue hii miradi. Maana tafsiri ya TANAPA ni pana, masuala ya mipaka huko na nini ni hoja nyingine, lakini hoja hii ya leo imekuja kwa ajili ya kusaidia wananchi juu ya kuhifadhi mazingira kwa ajili ya maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo naamini kabisa semina hii tukienda kuifanyia kazi kwa wananchi itaweza kutoa matokeo yenye tija.
Unawaambiaje mashirika, wadau wengine wa mazingira ambao wana uwezo wa kuhamasisha jamii kama ambavyo wamefanya TANAPA ili kusudi kukuza ule wigo wa washiriki wakawa wengi, lakini kupitia hilo pia uhifadhi wa mazingira ukawa ni mkubwa zaidi?
Kwanza mimi mwenyewe ni kiongozi wa uhifadhi wa mazingira, ndio maana MIVARF wameweza kutusaidia kuweza kupata mtambo wa kusindika mkaa kwa njia ya pumba ili tuweze kuhifadhi mazingira na pia kuongeza thamani ya zao la mpunga. Na mimi tuko kwenye mchakato wa kukamilisha na tutafanyia pale sokoni, na itapunguza pia ukataji na uharibifu wa masuala ya miti. Naomba niseme kwamba wadau wengine wa mazingira, ninachoendelea kuwasisitiza ni kwamba waenzi zile tamaduni tulizokuwa nazo huko nyuma za kuepuka kukata ile miti ambayo ilikuwa ni miti ya asili na inatunza na inahifadhi na inasababisha mvua ziwepo. Kwangu mimi naamini kwamba ukiukata mti, kwanza jinsi ya kuutunza kuanzia siku unaoanza kuuzalisha mpaka unakuwa unaanza kuufanyia matumizi ni hatua ndefu sana. Na wasisitiza wadau wenzangu wanaohifadhi mazingira waendelee kutoa elimu kwa jamii kwamba pengine sio kata mti panda mti, ni kupanda miti maeneo yaliyo wazi.